Basi ndugu zanguni, sasa hivi tunafanya Appergio ya 6 ambayo ni A minor. Do re mi fa sol la, ambayo ni A minor. Au hapa Appergio yake nikikuanzia upande wa huku, basi kila minor zote hizi minor tatu, minor ya pili, ya tatu na ya sita, kwa sababu zote ni minor, Appergio zake jinsi unazopiga zinafanana, hazitofautiani jinsi video inavyoenda. Kumbuka ile ya pili tulikuwa tunaenda hivi kwa upande huko, na vile tunahamisha tu tunapiga vile video mfumo ule ule kwenye ya tatu, au tukiwa kwa mbele, tukienda kwa mbele napiga vile vile hapa hapa vile vile ambavyo ushajua. Kwa na sita ambayo ndio A minor, hii hapa hiyo unapiga vile vile ni sita. Kwa hiyo minor zote zinafanana Appergio zake. Ukisikia mbili, kwa hiyo nikishajua jinsi ya kuipiga mbili, na vile ukienda kwenye tatu Appergio yake ni vile vile vidole vinavyoenda vinavyofanana, mfumo wa vidole vinavyoenda umehamisha tu kwenye upande mwingine, na sita vile vile. Kwa umeona sita, kwa zime zote zimeendana vile vile, zinaendana, hazina tofauti, hata kama ukipiga kwa nyuma huko hiyo hapo ni sita. Kwa minor zinafanana zote tatu, mbili mbili mbili, tatu na sita zinafanana, afu moja na nne Appergio yake hapa zinafanana na jinsi unaona. Tano zinafanana ikiwa major peke yake, lakini ikibadilika kwa 7 inakuwa na utofauti ambao umeuona. Lakini zote zikiwa major hizi tatu, moja, nne, tano, Appergio zake umeona zinafanana. Da, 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 nne, tano, hizo Appergio. Umesikia watu wakipiga muziki kama hivyo, kama hasa ukiwa unapiga kama labda unataja ni bolingo au nini, umesha kusikia watu wanapiga kama hivyo, wanapiga Appergio tu. Ushawahi kusikia vina? Hapa nimehama sana, naweza nisame nikabago. Nazo da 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 da. Alafu nikaja kwenye nne. Nikaenda kwenye tano. Hizo ni Appergio tu hapo napiga. Unaona? Kwa hiyo Appergio ni muhimu sana kujifunza kuweza kujua. Sawa. Kwa hiyo tuko katika ya sita, yani naingizia ingizia mambo mengine ili uzidi kupata ujuzi. Ndio maana ni muhimu sana kuziangalia video, kuzifuatilia katika video moja hadi nyingine. Kuna vitu vingine na kuna vichomekea kama akili inavyofunguka na mimi na viweke. Kwa hiyo ni muhimu kuzipitia video zote, kuna vitu vidogo vidogo na kuna vifuata. Kwa hiyo ya sita, kitu kingine ambacho mara nyingi nimetumia hii nyuzi ya ngapi ya nne, nne, nne. Kumbuka ya sita A minor inaweza kawa hapa. Hata tano, kumbuka tano hii ni G. Ikiwa tu major, no, no. Vile vile kama unavyoipiga bao. Sorry. Na nne hapa. Nimepiga hapa open hii hapa ya tano, na kuja hapa chini yake open A D. Kwa hiyo inakuwa F Appergio kwa huku kwa juu. Nikija sita hapa, sita ambayo ni A minor, ambayo inakuwa naenda Ndio hapa A minor. Hii huku A minor huku inakuwa inaenda kama ile ya huku, kama unavyopiga mbili au tatu hapa huku, kwa sababu nyuzi ya kwanza inakuwa imefunguka, unakuja unashika kwenye C, unashika kwenye hii open, unashika hii alafu na open ya mwisho, alafu unakuja hapa open, unashika hapa, alafu unashika hapa open, unashika hapa, unakuja hapa kwenye C, alafu open. Hiyo ni arpeggio ya A minor, ndio ile ile kama unavyopiga D ni vile vile, sema tu hii hapa ile kikidude hapa kimekushikia hapa, ndio unaenda, ndio kama unaenda na 6 na yenyewe inaenda hivyo hivyo, lakini 6 kunakumbuka kuna A minor hapo. Sasa kuna kitu nataka nikwambie hapa. Umeshasikia watu wanasema nataka nikiingizie kwa sababu kimenijia akilini. Unasikia watu wanasema minor scale. Minor scale, ukitaka kujua minor scale piga hii hapa sita. Minor scale njoo hapa kwenye sita, piga ile umbo la pili. Ile ndo minor scale. Lile umbo tunafanya hivi. Kama nakumbuka umbo la pili ambalo nilifundisha. Ile ndo minor scale. Au chukua umbo la tano kianzia hapa kwenye A, lile linaenda hivi. Umbo la tano. Ukisha hapa kwenye C tu, usipoenda kwenye ya juu hizi hapo, ukianza hapa kwenye A. Kumbuka umbo la tano linavyoenda kama unalijua. Kumbuka ni hapa ni sita. Inakuwa minor scale. Kwa hiyo minor scale katika key yoyote ya major scale ukianza katika nani kodi ya sita, minor ya sita, ile ndo minor scale. Unaposikia unajua jinsi ya kupiga minor scale, ya sema ya ndio najua kupiga minor scale. Alafu chukulia kama unaipiga katika lile umbo, piga lile umbo la pili, lile umbo la pili tulilofanya, lile umbo la pili ndio linakuwa minor scale. Kwa hiyo sasa hivi ushajua minor scale bila kujua kama ushajifunza maumbo matano tayari. Kwa hiyo sasa hiyo hapo ndo nani ya sita, ndo arpeggio ya kodi ya sita. Nikianza kwenye hapa nyuzi ya juu hapa kwenye A minor na kwa naenda fret ya tano nyuzi ya sita, fret ya nane, nyuzi ya sita. Hii hapa na kidole cha kwanza, hii kidole cha nne, na kwenye fret ya saba nyuzi ya tano kidole cha tatu, na kuja hii hapa ni 7, na kuja kwenye nyuzi ya nne kidole cha kwanza fret ya tano, sita tena nyuzi ya, nakuja kwenye hii hapa, nakuja kwenye nyuzi ya nne kidole cha tatu, fret ya saba, nashuka chini fret ya tano kidole cha kwanza nyuzi ya tatu, naruka tena nakuja chini hapa, nikitoka hapa nakaja hapa nyuzi ya pili fret ya tano kidole cha kwanza, nakuja hapa nyuzi ya pili kidole cha nne fret ya nane, vile vile hapa nyuzi ya tano kidole cha kwanza kama unavyoona fret ya tano, namalizia vile vile nyuzi ya kwanza kidole cha nne fret ya nane. Hiyo hapo ndo arpeggio. Kumbuka ni 1 3 5 7. Kumbuka nimesema ikiwa ni minor peke yake, hawajasema A, mtu akisema A minor, piga A minor. Alafu napiga arpeggio ya A minor, unakuwa tu unapiga hii 7 unairuka, alafu nakuja hapa, alafu naendelea chini. Hii hapa 7 unairuka, unakuja kwa inakuwa hapa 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 hapa. Hiyo ni minor, A minor. Akisema A minor 7 ndio unawekea hesabu ya 1 2 3 4 5 6 7. Au 1 2 3 4 5 6 7. Sema naangalia katika Kiingereza.
Kusikia chord. Kwa hiyo hizo ni arpeggio tunapiga. Hizo hapa napiga arpeggio peke yake tu, yani za hivi. Hizo yani unaona nikishika hizi nyuzi zote nne hizi. Hiyo ni minor 7. Kwa nikianza tukienda katika ile major scale, kuanzia kwenye 1 hadi 6 tunaenda arpeggio ndani humu humu ndani bila kwenda mbali, zoezi ambalo tutakuwa tunalifanya 1 napiga naweka na 7 ndani yake. Ukitaka unaweza ukaishia kwenye ukairuka 7, mtu akiwa anapiga major tu. Tunasema hili ni zoezi la ulifanya ili ujue baadaye usurudi nyuma. Bora ujue vya 7 kuweka 7 alafu naweka 1 2 3 4 5 au 6. Nimekuja huku ya hata ngoja nikupigie huku inakuwa oh 6 nikipiga huku na hapa ndo 6, si do re mi fa sol la, na kwa kidole cha kwanza nyuzi ya kidole cha kwanza nyuzi ya tatu freti ya pili, kidole cha nne nyuzi ya ile ile ya tatu freti ya tano, naruka na kuja chini hapa na kuja nyuzi ya pili freti ya tano kidole cha nne, na kuja na nashuka nyuzi ya kwanza freti ya tatu kidole cha kwanza, namalizia na kidole cha tatu nyuzi ya kwanza freti ya tano. Hii hapa ni 7. Samahani ndugu zangu, sijaona kama nimeshuka chini. Hii hapa ni 7 hii. Ikiwa ni minor peke yake, A minor na kwa